Hey guys, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. Leo ni collaboration video nyingine katika ya mimi na marafiki zangu wawili. Kwangu mimi mtapata vileja vya mchele ambavyo vina ladha ya nanasi kutoka kwa Aroma of Zanzibar, kawatengenezea Melting Moments Cookies. Alafu kutoka kwa Shuna's Kitchen kawatengenezea vileja vya mchele. Recipe na vipimo vyote vinapatikana katika channel zao wote wawili. Nitaacha link katika description box. Please click hizo link, zitawachukua moja kwa moja kwenye ukurasa zao na channel zao. Katika hii video mtahitaji vitu kama hivi. Mnahitaji mayai, tutaongeza mengine mawili baadaye, unga wa ngano, unga wa mchele, unga wa custard, sukari, maziwa ya unga, maziwa ya maji kama hayo naona, flavor ya pineapple ambayo ni nanasi, rangi ya pink, unaweza tumia rangi yoyote, vanilla, baking powder, Blue Band, ghee ambayo ni samli, unaweza tumia au ya vegetarian. Saizi tutaanza kuchanganya kila kitu kwenye kitu cha kumixia. So weka vizuri kama hivyo naona, yani isiwe na space katikati, alafu weka kwenye bowl ya kuchanganyia. Alafu pima siagi kama hivyo naona, weka kwenye cha kuchanganyia, alafu anza kuchanganya kama hivyo naona. Weka sukari, changanya vizuri mpaka iwe na texture kama hii, alafu weka unga wa custard, changanya tena. Hii custard inaleta ladha nzuri sana. Alafu pasua mayai, unataka kiini kile tu cha yellow. Hapa usitumie uti, weka kwenye mchanganyo wako, changanya vizuri kama hivyo naona. Ukimaliza hapo, weka maziwa ya unga, alafu endelea kuchanganya. Weka unga wa mchele, pineapple flavor, vanilla, alafu changanya. Nakwambia this time kuna kuchanganya kwingi. Alafu weka baking powder, changanya tena kama hivyo naona. Weka saizi, anza kuweka unga, tumia mkono kwa sababu nataka to fill, yani unga wako usiwe na maji sana na au na unga sana. Changanya, weka kidogo kidogo mpaka iwe kama kiasi hichi, lakini make sure utumie unga wote. Baada ya hapo, pasua mayai mawili. This time tutatumia mayai yote, hakuna cha uti, hakuna cha yolk, yani mayai yote mawili. Changanya na anza kuweka maziwa ya maji kama hivyo naona, weka kidogo kidogo, alafu changanya. Kama unga wako bado mzito, ongeza maziwa, alafu endelea kuchanganya. This time anza kuknead kama hivyo unafanya chapati au mandazi, kanda vizuri, yani unga wako uwe na size nzuri. Ukimaliza chukua kama robo hivyo, weka pembeni, weka rangi, changanya kama hivyo unaona, kanda mpaka iwe na size nzuri. Lakini kwa sababu tumetumia rangi ya maji, weka unga kwa sababu ule unga ulikuwa kidogo na yani ule mchanganyo ulikuwa kidogo na maji maji. Weka mpaka iwe na size nzuri kama hivyo naona, yani isiwe na nata. Alafu kata kidogo, fanya kama small ball, alafu fanya hivyo kama unaona, you see, weka pembeni. Basi make sure yani rangi yote umeikata vipande vidogo vidogo, vote viwe vinafanana size. Alafu weka pembeni. This time kata unga wako wote ule, yani kama 5. Alafu utachukua cling film ndio tutatumia kwa kuroll. Hatutaki tutumie unga kwa sababu hutaki nani vileja vyako viwe na unga mwingi.
Alafu anza kusukuma kama hivyo unaona kwenye screen. Ukisukuma vizuri, yani ikiwa na size nzuri, tutakata. Utatumia hiki kimeandika 68 ml. Hii ndio size nzuri. Usitumie kidogo wala kikubwa. Alafu anza kukata vipande vidogo vidogo kama hivyo naona. Ukimaliza kuvikata kama hivi, utachukua kinani kimoja kama hivyo umeona, alafu weka katikati. Alafu kifiche. Yani ukiweke ndani vizuri. Utatumia kijiko this time. Baada ya kufanya kila kitu kwa pembeni, utaanza kutumia kijiko kuweka lines mchoro wako. Lakini make sure kwa ndani, yani rangi yako ionekane. Okay, ukimaliza yote itaonekana kama hivi, lakini hapa bado haijatosha. Tutachukua rangi, weka pembeni kidogo kirangi kimoja cha kupambia juu, ndio hichi sasa. Utakata kidogo, alafu utaweka maji, nisahau kuweka maji au maziwa kidogo tu, kijuchu katikati, alafu anza kuweka nani kirangi on top. Alafu weka kwenye preheated oven. Okay? Choma kwa dakika at least 20 to 30 minutes, au inategemea oven yako ina nguvu kiasi gani. Ukimaliza transfer kwenye waya kama hivyo naona. Saizi nataka niwakatie katikati inaonekana vipi. Hivi ndivyo vileja vyetu vinaonekana katikati, vimepikwa vizuri. Hutaki katikati viwe vibichi. So ukiwa na choma, make sure usitumie moto mwingi wala moto mdogo, uwe katikati. It depends na setting yako ya oven imekaa vipi. Hivi ndivyo vinaonekana vileja vangu. Yani ni simple kutengeneza, mchoro hautakiwi kitu chochote kwamba yani a certain equipment. Alafu ukitaka vipimo vyote vinapatikana kwenye website yangu. Please click link kwenye description box. Itakuchukua hiyo link, utapata kuona kila kitu. Kutoka kwa rafiki yangu Aroma of Zanzibar kawatengenezea vileja vinaitwa Melting Moment, na yeye link yake itapatikana kwenye description box. Click hiyo link utapata kuona video yake kwenye channel yake. Alafu kutoka kwa rafiki yangu Shuna's Kitchen kawatengenezea vileja vya mchele, navyo vinaonekana very beautiful, simple kutengeneza. Linki yake naye inapatikana kwenye description box. Ukiklik hiyo link itakuchukua moja kwa moja, utaweza kuona video yake. Please usisahau kusubscribe to my channel, na ukitaka catch up na mimi napatikana mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona chakula chochote au na question yoyote, please feel free kuandika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment nitakujibu as soon as possible. Please usisahau kushare hii video kokote, inawezekana kuwa Facebook, WhatsApp, Twitter. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tutaonana tena siku nyingine. Thanks. Bye.